Kama dream yake ilikuja through ika make sense. Nini umeombea kwa maisha yako mpaka ikatimia? Kaleson alikuwa anaomba wazazi wake watu wakuje kanisani, wakaomba wakaja, mpaka akatengeneza record. Right now Mungu anasikia, ndio ilikuwa inspiration kubwa kwa hii ngoma yani. Wewe nini kabisa unaombea ama uliombea mpaka saizi ipo?
Niliomba Mungu anibariki na mtoto mvulana.
Okay.
Baada ya mtoto wangu wa kwanza akiwa mwanadada, so nilikuwa naomba sana nibariki na mtoto mvulana sana.
Okay. Okay.
Nikaomba nikaomba mpaka na Mungu akatimiza.
Mungu akatimiza, akakupa mtoto mvulana.
Mvulana anaitwa Faraja.
Okay. Faraja.
Yeah.
Nice kabisa. Hiyo ni big blessing yani.
Yeah, amen.
Kids a blessing.
Yeah.
That's what it is. Of course nataka tuongelee aspect nyingine ya of course piracy. Before that, say hi to that msanii ni Sizia Abed nikiwa Vihiga. Nicheze ngoma ya Glass Abaya Slay. Jamani, ngoma inaitwa Glass kweli. Muhudumu. Ukamu kule Mukimoni Kibak Nakuru. Aina noma, asante. Nitakuja kukula mukimo tu yani, sio mbaya. Utapeana location tu. Piracy kwa muziki ya gospel ipo kweli kweli. Wewe ni moja kati ya watu ambao wame experience hapa. Kuna wajamaa ambao walichukua record za kwenyu, record yako.
Yeah. Yeah.
Situation ilikuwaje mpaka washikaji wakachukua ile?
Okay, nakumbuka hapo nilikuwa hata sijijui bado. So kuna msanii anaitwa Redsan kutoka Uganda, lakini anaishi ni Mugishu from Uganda.
Okay. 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 Right.
Aliniita tufanye naye muziki. So kuna ngoma ilikuwa inaitwa Bread and Butter.
Bread and butter.
So ilikuwa tufanye hiyo ngoma.
Okay.
So tukatengeneza beat na tukaenda.
Okay.
So huyu jamaa akaniconvince, akaniambia tukitaka vizuri twende kwa Good Life.
Okay. Okay. Good life, eh?
Twende kwa Good Life tuambie wasanii Good Life watupatie ushauri jinsi tunaweza fanya tuimbe, tukue kama crew ya kina Radio and Weasel, tukue kama kina wasanii wengi wako huko, wakina Diamond Oscar, wakina nani.
Okay. Okay. Radio and Weasel. Okay. Okay. Okay.
Nikasema sawa twende. So vile tulienda hivyo tukapeana hiyo wimbo, hiyo beat.
Okay.
Wakatuambia, Weasel akasema leta hiyo beat tusikize. Tukawapatia, tukawachia hiyo beat ya Bread and Butter.
Okay. Akabaki nayo. Okay.
So ilikuwa tulikuwa tuimbe kuhusu Bread and Butter, lakini ikuwe kama kigospel gospel hivi.
Okay. Okay.
So chorus huyu jamaa alikuwa amekaa hapo, so ilikuwa ni mimi nimebaki kutengeneza nini.
Okay.
After that tukakaa kidogo, tukaanza kusikia Bread and Butter ya Radio and Weasel ishatoka.
Ishatoka yani.
Sasa tukashangaa tutafanya nini, tutashtaki wapi?
Uh-huh.
Na ikabaki hivyo na ikakuwa hit kabisa.
Okay.
So after that sasa mimi nikakuja Kenya, nikakaa sasa nikashindwa hiyo ngoma ilikuwa hivi na hivi.
Okay.
Sasa Red sana akaniambia mimi nimestaki hiyo mambo hiyo ngoma, we kama uko na nafasi unaweza rekodi, utarekodi.
Okay.
So mimi nikakosa maneno, ikabidi niimbe kwa lugha ya Kiluya inaitwa Yesu ya Lira.
Lugha ya Kiluya.
So nikakuja nikatafuta jamaa production music, nikatembea tembea nikakutana na jamaa fulani anaitwa SQ.
Okay. Rescue. Uh-huh.
SQ akaniambia umetoka wapi? Nikasema mimi natoka ya Kenya, mimi ni Mkenya lakini naishi sana mostly Uganda. Na nilikuwa na beat fulani hapa nataka kuchapa ngoma.
Okay. Okay.
Akaniambia hebu niimbie, nikamuimbia, akaniambia sawa wewe kuja nitakufanyia free. Na akanifanyia hiyo ngoma inaitwa Yesu ya Lira.
Okay.
So
Twende back kidogo yani, ilifikaje mpaka Radio na Weasel wanachukua mzigo yani?
yeah. Ilikuwa watufanyie
Ile kuwapata pamoja, mlikuwa mnaongea nini kwa table? Ilifaa ikuwe collaboration, ulifaa uwape idea, ulifaa uwape nini yani?
Hapana, huyu Red Sun walikuwa kuna vile walikuwa wanajuana. Not Red Sun, Red Sea.
Radio Red Sea.
Kuna msanii anaitwa Red Sea.
Okay.
Ndio mwenye sasa alikuwa anataka kunipa collab.
Kuku, okay.
So alikuwa ameshatengeneza beat.
Akakwambia muende kwa Radio na Weasel.
Akaniambia twende tuombe ushauri kwa Radio and Weasel, kwa Good Life, not Radio and Weasel.
Kwa Radio na Weasel. Kwa Good Life, kwa Good Life.
Good Life ni wasanii wengi sana including Radio and Weasel.
Uh-huh.
So tulipata Weasel alikuwa hapo akasema hebu leta hiyo beat nisikize na tutajua vile tutafanya nini nini.
Okay. Okay. Uh-huh.
So wakaongeongea na after that si tukakaa, baada ya wiki moja tukaisikia kwa Step FM station ya Kiganda kule.
Okay, okay.
So tukaanza kuisikia tukasema da, si wimbo tulikuwa tufanye hivi na hivi.
Uh-huh.
Tutaambia nani sasa, tutashtaki kwa nani? Hatuna, wameshai Weasel sasa ndiye alichukua wimbo.
Ina maana kwamba Weasel ndo pengine amehusika kabisa kwa kuchukua mzigo wenyu.
Akapatia, wakashikana na sana radio Bread and Butter.
Wakafanya Bread and Butter. Okay.
Hapo ilikuwa mwaka wa 2008 2007 hapo.
Okay, okay.
Yeah.
So 207, 207, 208, niko class 7 ama class 8, ngoma yenyu inaibiwa.
207 hapo nyuma nyuma. Inaibiwa. So mimi hata sijui mambo ya muziki sana, ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza kurekodi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
After umesikia mzigo umetoka, umesikiza kwenye media, mlijaribu ku reach out kwa Weasel ama Good Life?
Tulijaribu kusema sema lakini ikawa da, au ni wasanii wakubwa. Sasa au ni mastar ikawa the same na kushindana na ndovu.
Already washakuwa mastaa, ukitokea unawanini tena itakuwa noma. Okay. Kuna.
Utapasuka msamba, unaelewa.
Okay. So ukachana nao.
Ikabidi tukaachana hapo, Wakatupatia chance ya kurekodi ngoma moja ilikuwa inaitwa Mpenzi Vumilia. Hapo sasa tukarekodi kwa hiyo Good Life, kwa nini, kwa na nani huyu jamaa anaitwa Washington akaturekodi ngoma Mpenzi Vumilia, mpenzi wangu vumilia, niko kwenye city mimi nasaka, nikipata nachosaka, for real mine itakuja.
Ukarekodi na wao tena hapo Good Life yani. Okay. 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 Okay.
Hiyo ni ya kitambo hiyo, hata tukwenda nayo mahali
Okay. Walichukua rekodi yenu ya kwanza Weasel Good Life, ikaenda, mkashindwa venye mtai retrieve vitu kama hivyo, wakawapa option nyingine ya kurecord na wao tena.
ya Good Life ya tuta sasa turekodi sasa ya tukarekodi ngoma moja inaitwa
Ehe. Experience ilikuwaje wakati mnafanya kazi na watu ambao unajua si walichukua rekodi yetu, mbona mliingia hapo bado?
sasa hapo sisi tulikuwa hatujui mambo ya muziki, hatuna
Kutojua mambo ya muziki pengine, lakini unajua kusema hapana. You understand?
okay ya
Unajua kusema tumeibiwa, unajua kusema this is not fair. Ushaibiwa rekodi ya kwanza imeenda, wakafanya wakatoa ikaenda, bado mnaenda pili.
Sasa hapo walituconvince, kuna vile walitushawishi, unaelewa.
Okay, okay.
So unajua mtoto mdogo hata ukimchuna tena ukimuitia switi, yeye atachukua saa ajui.
Naenda tu.
So after that ndio tulijua kumbe da tungejua pia tunge release hii yetu bado kwa studio nyingine, hata tungetokea hapo na hapo, lakini sasa hatukujua.
Okay. Aha, aha. Okay.
Yeah.
Okay. Alafu ndo mkafanya Vumilia.
Tukafanya tu hiyo, ni mimi nikafanya mwenyewe. Sasa baadaye vile nilikuja Nakuru baada ya miaka kama 6 5 hivi na the same beat.
Okay. The same beat.
Yeah,
The same beat ndo iliingia kwa studio ya SQ tena.
SQ yeah.
Okay. Kipindi Radio anafariki, you know.
Alifariki juzi, kama hata alishaisikia hiyo ngoma.
Ehe, ehe, ehe.
In fact nilienda tukafanya show, I think kama umeona kwenye Facebook yangu tukiperform hiyo wimbo na Weasel kwa stage hapo Uganda katika club fulani.
Kipindi. Okay. Okay, ehe. Okay. Okay.
Yeah.
Nice. Kipindi Radio anafariki juzi kati, alifariki mkiwa msha vibe, mshaongea, mshachekiana na Good Life.
Juzi juzi yeah. Tunakutana kila siku, anytime nikienda walikuwa rafiki zangu kabisa.
You guys were cool kabisa. Okay.
Hata next week wameniita kule Uganda.
Okay.
After next week kuna show tunataka kwenda kuchapa kwanza Carnival hapa Nairobi ya Mulembe Night. So nikitoka hapo napaswa niende Uganda.
Okay.
Kuna anthem tunafanya na wakina Weasel ya Mea anaitwa Mwami Mayanja, Joseph Mayanja anataka kuwa Jose Chameleone anaingia anataka kuwa mayor.
Okay. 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 Jose Chameleone 2022 anaingia mjengoni.
So kuna ngoma inastahili tumfanyie, so mimi nafanya part ya Kiswahili nao wanafanya English and Luganda.
Okay. Okay.
Yeah.
Bado urafiki upo kabisa.
So bado urafiki upo. Urafiki upo, hata nilijaribu kumwambia sasa tufanye collab, akaleta issue, kuna manager akaleta issue hivyo.
Okay.
But bado tunaongea ongea sana.
Okay, ndio the same thing ambayo ilitokea Kenya, ngoma ya Bora Uhai, inasemekana kuna vijana ambao walienda na hiyo concept kwa Willy Paul.
Yeah.
The following day walisikia Willy Paul anatoa ngoma na Khaligraph Jones na ilikuwa ile beat same kabisa kabisa kila kitu.
Hiyo ndio ilikuwa yetu sasa, mimi sasa hiyo Yesu ya Lira ndio hiyo sasa.
Okay. Okay. Tunaziba wapi hizi tunaziba wapi hizi milango za panya zenye zipo hapa?
Hiyo final, hiyo imeandikwa final.
Tuna wasanii wadogo wanaibiwa na wasanii wakubwa sababu tu hawezi fanya kitu.
Hapo ni kuomba tu labda serikali tu labda isaidie ama tuachie Mungu tu, so yeah.
Okay. Mwachie Mungu. I don't know man, nitapiga Good Life saizi, nitapiga Bread and Butter ya Weasel na Radio, alafu nipige final hiyo.
Alafu final yeah, Kiluya, Luya na Kiswahili, yeah.
Hiyo umeimba ki kabisa yote kabisa kabisa.
Yeah.
Kiluya kabisa kabisa hiyo. Inabidi nimepiga Vumilia, Kiluya inaweza kuwa noma ni.
Iko sawa, iko sawa, ni ya kizazi kipya.
Ina noma kabisa. Of course, I'll be checking your messages in a few. Niko na ASHTIV in the building. Ashafunguka kabisa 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 mambo mengi kuhusiana na Radio na Weasel kumwimbia mzigo, lakini saizi tusikie record ya Weasel saizi na Radio Bread and Butter.
A million. Good life. For you and me, baby. Bye, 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 bye.
Hey yo, hey yo! You got them sweet and hot, so fresh like bread and butter. With some needs alongside radio.
Bye, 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 bye.
Yeah, we tell them, tell them.
You are me bread and me butter, me bread and me butter. Only you got it butter, you got it butter. You are me bread and me butter, me bread and me butter. Only you got it butter, you got it butter. Oh, I really, really like your body. I love you and I love nobody. Without you, I can't stop complaining. Without you, my life has no meaning.
Oh, let us make an appointment. Breakfast in bed to apartment. I need no disappointment. I made some sweet arrangements.
You are me bread and me butter, bread and me butter.
Yeah.
Only you got it Baby olinga bata ku mugaati, olinga enkuba etonye ekiro ku mabaati. Kano oluusi nodda ne nkulaba ng'otuddeawo kumpi n'eddirisa, obufaananyi ne mbukuba negatiivu n'enzooza. Olina omusango gw'okuwoza mu kirooto lwaki wansooza? Yeah.
Bibidi bibidi bamskel.
Oh, yeah.
Well, let me say, bw'oba oganye swiiti okujja, kanjivuge njiraze Ntinda, n'amafuta ngalina agamala okuva ejjinja paka Ntinda.
Kirooto lwansooza.
Gwe linda nzija, kanjivuge nzija, n'amafuta ngalina, n'omukwano ngulina.
Bread and me butter, bread and me butter, oli mugati gwa butter, mugati gwa butter. You are me bread and me butter, bread and me butter, oli mugati gwa butter, mugati gwa butter. You are me bread and me butter, bread and me butter, oli mugati gwa butter, mugati gwa butter.
Me want you, want nobody. Me want to take you to a party. Me and you, let's go when you're ready. Nobody get me want nobody.
You are me bread and me butter, bread and me butter, oli mugati gwa butter, mugati gwa butter.
Otuddeawo kumpi n'eddirisa, obufaananyi ne mbukuba negatiivu n'ensooza. Olina omusango gw'okuwoza mu kirooto lwaki wansooza? Yeah. Oh, yeah.
On air, on the ground.
Yo. Turn it up and bounce up the bass. This is
Hero Radio.
Go.
Omshaka.
Records.
Ooh,
Mr. Ashtiv once again. Otero Mashaka, you know. Listen to me now. Yesu yafako musalaba sichimwesiye.
Yesu yalira, Yesu yalira, yachinga umsalaba, chinga umsalaba. Yesu yalira, Yesu yalira, yachinga umsalaba, chinga umsalaba. Oh, timbi tyenyini tyotyachira, mwana wa Katonda na sana isairunda haberenai. Yesu alabulo kusanda, reka kumwitomye Yesu kumuchingule, niye unyala vyosi, reka kumwitomye. Yesu yalira, Yesu yalira, yachinga umsalaba, chinga umsalaba. Yesu yalira, Yesu yalira, yachinga umsalaba, chinga umsalaba.
Hakuna Mungu kama we, hakuna Mungu kama we, hakuna Mungu kama we, hakuna Mungu kama we duniani hata mbinguni. Unatupenda vizuri, unatutunza vizuri, unatulinda vizuri. Baba ni wewe Baba, Baba pokea sifa. Baba ni wewe Baba. Mr. Ashtivu Mshaka.
Yesu yalira, Yesu yalira, yachinga umsalaba, chinga umsalaba. Yesu yalira, Yesu yalira, yachinga umsalaba, chinga umsalaba. Ingara ya mawa Yesu yafwalwa, emishumari nakomwa kumusalaba. Omusalaba musiro Yesu yachinga kumukongo, etimbita njetyusipe omwami yachinga kumukongo. Katakaryo Yesu yalamuka, katakaryo Yesu yalamuka, yeah. Oh, yeah.
Nichukue utapokuja, nifike kwako wa kwanza, na mafuta nawe kunipaka ya upako, ewe Maulana. Kweli ulitupenda, mwana ukamtoa msalabani akakufa. Yesu no mulina.
Yesu yalira, Yesu yalira, yachinga umsalaba, chinga umsalaba. Yesu yalira, Yesu yalira, yachinga umsalaba, chinga umsalaba.
Nice kabisa bana. Hiyo ndo Ashtiv anasema ndo ilikuwa rekodi ya kwanza kweli kweli. Before kina Radio na Weasel na Good Life kabisa kabisa waamue kabisa wachukue mzigo.
Yeah.
Ikawa ni yao kabisa kabisa, exclusive kama hizi zinapatikana pia kwenye app ya station ambayo inapatikana kwenye Google Play Store. Dakika 0 kabisa unachukua, unaenda kwenye Google Play Store, unachukua hiyo app, una install kwenye simu yako, unakaa nayo. Ndo app pekee ya vijana kabisa mtaani, ndo app pekee ambayo inakupa nafasi ama fursa nzito tu ya kusikiza kipindi ukiwa anywhere nje ya town. Aje sasa?
Yeah.
Aha, ndio hiyo tumecheza final record.
Yes.
Unafilaje kwa mfano? Bado unafeel kwamba hii hapo ingetoka before ile ya radio ingewapiga chini hapa?
Okay, aingepiga hatukukuwa na management, hatukuwa na story ya kupeleka mziki kwa media au na recording ngoma ndio kuchezea kwa nyumba, na wale walikuwa na uwezo.
Okay. Okay. So aingeenda kabisa hii hapa bado.
Sidhani kama ingefika mahali saa hizo ya.
Okay. Haina noma kweli kweli. Of course, all the best kwa kuona kama mnaweza fanya bado kazi na Weasel. Of course, mambo vipi Caleb? Salimia sana Ashtiv my bro hapo bado anasema.
Asante, asante kabisa.
Aluda nikiwa London, msanii yako juu pia show iko Wagwan. Asante Aluda toka pande hizo za
Ya Aluda, huyo rafiki yangu tumefanya naye ngoma Sitachoka.
Sitachoka.
I think sijaileta hapa lakini nitaileta yani.
Okay. Okay.
Yeah.
Haina noma kabisa. Of course, Weasel wamewaibia mzigo saizi. Ipo town, situations ziko nyingi na nataka tutoke kwenye hiyo conversation tuende kwenye story nyingine. Upo Nakuru saizi, kipindi unafanya hii record na SQ, ilikuwa rahisi aje kufanya hii kazi?
Yeah.
Alikuwa anasikiza ile ya Weasel.
Alikuwa ikamshika kabisa akasema da kuja kuja, ndio ikawa rahisi yeye kuniita nikuje nirekodi ngoma yani.
Okay. Okay. So ilimguide kabisa, ilikuwa rahisi sababu alikuwa na kitu ambacho anaweza benchmark, anaweza kaangalia.
Yeah. Yeah. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Okay.
Yeah.
Haina noma kabisa. Saizi kazi zako zimesimama vipi? Kuna records ambazo unafanya in future? Bado ndo hapa mwanako, kuna shughuli tena muingie kwenye mkono maybe mbele.
Yeah. Okay, bado tutafanya naye kazi na tunaendelea kufanya naye kazi, lakini tutafanya kwa, nimekwambia kwa mipango ya Mungu akipenda.
Aha.
Sisi sema saizi ati oh, tuko na project ambayo tunaenda kufanya da, lakini tunaweza tukafanya bado.
Okay. Okay.
Ya kwa saizi studio tuna rekodi na Dr. Jeremy ndiye anatufanyia kazi zetu huku Nakuru.
Okay. Okay.
Yeah.
Unafanya na kazi na Dr. Jeremy sana sana.
Yeah, sana sana.
Nipe list ya producers watano toka pande za Nax Vegas ambao unawakubali kabisa saizi, kuanzia na Dr. Jeremy sababu ushafanya nao kazi already.
Okay,
So Jeremy nitampa number 1 already kwa hiyo list. In no particular order by the way.
yeah.
Wa pili nani?
Kuna Denzel,
Denzel, okay.
kuna Jabu,
Jabu on the beat.
kuna Mavo na kuna Otiato.
Marvin Otiato.
Yeah.
Denzel, Jeremy, Jabu, Otiato na Mavo.
Yeah.
Wakati Ashtiv anapeana list yake ya producers watano, mimi nataka nikupe ngoma zangu zenye ziko kwenye Press 2543 leo. Of course hapa inaleta kwa kuna app ya station ambayo inapatikana kwenye Google Play Store. Dakika zako.